Kazi, tutangaze Injili, tusingoje tena kesho, hatujui yajayo. Simameni, simameni, he, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavuno
Karibuni tena ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Adventist Wese mahali pote ambako tunaendelea kusikika muda huu. Tunakukaribisha tena katika kipindi hiki Nitakwenda. Nitakwenda ni kipindi ambacho kinakujia toka Radio Adventist Wese. Mimi naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro. Kwa hivi karibu tena ujiandae kuweza kupokea mashauri toka kipindi Nitakwenda.
Tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavuno
Kipindi Nitakwenda siku hizi kinaendelea kushughulikia kutoa mashauri kwa wahuduma wote ambao wamechaguliwa makanisani, na tutakapokuwa tumemaliza sehemu hii tutaweza kuingilia kazi ya uinjilisti katika maisha muumini. Mahali ambako unapatikana, jipange tu vizuri, kwa sababu leo tutaweza kuzungumzia kuhusu mashemasi. Kwa hivi mashemasi wote mahali ambako mnapatikana, nyinyi ambao mmechaguliwa kuwa mashemasi, leo tutaweza kuwatolea mashauri na kazi ambayo mnahitajika kuyafanya kanisani. Karibu na Mungu awabariki.
Wabatizwe. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milima Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio, wabatizwe.
Twende kwa maombi. Baba wetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi hii mpya ambayo umetutolea siku ya leo ili tuweze tena kusikia mashauri kuhusu watendakazi wako ambao wamechaguliwa kukutendea kazi katika muhula huu. Wote ambao wamechaguliwa kutenda kazi yako, kaendelee kuwajaza Roho wako na mashauri yote ambayo wataendelea kutolewa katika makanisa na mahali pote, waendelee kuyafanyia kazi ili kanisa lako liweze kuonekana limeendelea kutenda jukumu ambalo liweza kuacha uweze kuliweka hapa duniani. Uwe nasi tena katika mashauri hii ambayo tunatamani kuyatoa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina. Karibu tena kwenu nyote wapendwa wetu wasikilizaji, tunaamini tu ya kwamba mko wengi tena muda huu mnapoendelea kutufuata katika sehemu hii ya maonyo na mwelekeo kuhusu wale wote ambao ni watendakazi pamoja na Bwana katika makanisa mbalimbali. Katika sehemu tuliyoitazama tuliweza kuona ya kwamba kazi ambayo tumepewa kuweza kuitenda kama viongozi wa kanisa ni uongozi wa kiroho. Ina maana kwamba kiongozi wa kiroho ni yule ambaye yeye anakubali kuweza kuwa mtumishi wa wengine, lakini si kwamba ni yeye atakayetumikiwa kama boss. Na hii inahitajika ifahamike kabisa vizuri kwa viongozi wote ambao wanaongoza kanisa na kuongoza idara zote katika kanisa na wote ambao wamechaguliwa katika kanisa la Mungu. Tulikuwa tumezungumzia kuhusu huduma na idara ya wazee wa kanisa, lakini tunaamini kwamba mwelekeo huu ambao tuliweza kutoa na mengineyo ambao mtaendelea kuyapokea itaendelea kuwasaidia ili muweze kutenda kazi vizuri, na kazi ya Mungu inapoendelea kupanuka vizuri, jina la Mungu litaendelea kutukuzwa. Leo tunatamani kuzungumza kuhusu idara ya shemasi ama huduma ya shemasi kanisani. Fundisho hili kuhusu shemasi tutaweza kuligawa kwa sehemu mbili. Leo tutaweza kuzungumza kuhusu tabia ambazo shemasi wanahitajika kuwa nazo, ama ni mambo gani ambayo utaweza kuyaombea ili Mungu akupatie tabia zitakazoweza kukuwezesha kuweza kutenda kazi hii ya shemasi, kwa sababu kazi ya shemasi sio kazi rahisi. Kwa hivi mashemasi wote ambao wamechaguliwa kuweza kutenda kazi ya shemasi katika kanisa la Bwana, kuna mambo mengi na tabia nyingi ambazo Unaweza kuziombea ili Mungu akupatie tabia zile ziweze kukusaidia kuweza kutenda kazi na uweze kutenda kazi yako vizuri. Na ndiyo maana katika sehemu ya leo tutaweza kuzungumzia tabia 15 ambazo zinahitajika kuonekana kwa shemasi ili aweze kutenda kazi yake vizuri. Na katika sehemu tutakayoitazama kesho tutaweza kuona sasa kazi ambazo shemasi anahitajika kuweza kuzitenda, kwa sababu tabia hizi zikakosekana, hata kazi yenyewe itakuwa imetendeka vibaya, kwa sababu imetendeka na shemasi ambaye ana tabia ambazo haziambatani kabisa na huduma ambayo ameipokea. Lakini niwakumbushe tu wa shemasi ya kwamba mwanzo kabisa, wakati ambako kazi hii ya shemasi iliweza kuamuliwa kuweza kuonekana katika maandiko matakatifu, katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 6, kuanza fungu la kwanza ukienda mpaka fungu la 10, utaenda kuona kwamba kulionekana ukosefu wa utaratibu, machafuko yalitamani kuonekana na injili ilitamani kuharibika, na ikasababisha mitume waliokuwa wanahusika na kutangaza habari njema waamue kuokoa ujumbe usiweze kuharibika kwa kuwaweka washemasi. Kwa hivi kusudi kabisa kubwa ya kuweza kuwaweka washemasi hapo mwanzoni katika kanisa la awali ilitokana na kuweka utaratibu na pia kuokoa ujumbe usiweze kuharibika. Na hivi unapochaguliwa kuwa shemasi wa kanisa, jua kwanza kabisa ya kwamba wewe ni mtu ambaye utakayeokoa injili yote ambayo inatangazwa kanisani, uokoe ili iweze kupata nafasi kwa kuweka utaratibu. Utaratibu ambao utaweza kushughulikia utasaidia ili injili iweze kuendelea. Na hapo tu unaposhuka walipowachagua washemasi, kinachofuatilia ni kwamba kanisa likaendelea sana kuliko hapo awali, kwa sababu walikuwa wamegawa majukumu. Wamitume walikuwa wakihusika na mambo yote, wanatangaza habari njema, tena ni wao ambao walikuwa wanagawa vyakula, wanafanya na kazi zingine za utaratibu, na hii ikazuia kwanza habari njema isiendelee vizuri. Jambo la pili, ikaenda kuleta mgogoro katikati ya watu waliokuwa kanisani, kwa sababu kulikuwa wale ambao walisema kwamba mbona wajane wetu hawapati kama wale. Ikaenda kuleta mgogoro na utaratibu ukaenda kukosekana. Na sasa walipoamua kuweza kuwaweka shemasi, utaratibu ukarudi vizuri, habari njema ikahubiriwa vizuri na kanisa likaendelea kuongezeka. Kwa hivi shemasi, usiweze kujidharau, una kazi kubwa sana ya kuweza kutenda, na ukitenda kazi yako vizuri, ama nyinyi mashemasi mkitenda kazi yenu vizuri, itasaidia kanisa kuweza kukomaa, na mkitenda kazi yenu vibaya, kanisa linaweza kuendelea kudidimia, na watu wanaweza kujiuliza kwa nini kanisa hili halikomae? Kwa nini watu wanaendelea kuondoa kanisani kila siku? Wanapofanya uchunguzi, shemasi wanaweza kuwa chanjo ya kuwaleta watu kanisani kuongezeka, ama kuweza kuwakimbiza watu kanisani, na kanisa lote linaweza kuuzimika kabisa wakati ambako shemasi hawakutenda kazi yao vizuri. Kwa hivi shemasi, wewe ambaye umechaguliwa katika kanisa, wewe ambaye unatenda kazi hii ya shemasi, ama wewe ambaye unakusudia kutenda kazi hii ya shemasi, ni bora uweze kujua kwamba wewe ni chombo kizuri sana mikononi mwa Bwana utakayesaidia kazi ya Mungu kuweza kuendelea na kanisa la Mungu kuweza kuongezeka na kanisa la Mungu kuendelea kupata sifa nzuri na kuweza kulindwa na vitu ambavyo vinaweza kuleta aibu kwa kanisa la Bwana. Kwani imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 14 katika fungu la 33 ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, na sharti utaratibu ule uweze kuonekana katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hivi basi, ili shemasi aweze kutenda kazi yake vizuri sana na aweze kuonekana amesaidia kanisa katika yale ambayo tumeyazungumzia hapa, ni bora tabia hizi ziweze kuonekana kwa wale ambao wameonekana kuwa mashemasi kanisani. Ni bora tabia hizi ziweze kuonekana kwa washemasi, na zikaonekana kwa washemasi zitaweza kuwasaidia kuweza kutenda kazi yao vizuri, hata kama tutaweza kugusia kazi hizi kesho, lakini hapa tunatamani tuweze kuonesha tabia 15 ambazo kila shemasi anahitajika kuweza kuonekana nazo. Tabia 15 za shemasi. Tabia ya kwanza ambayo shemasi anaweza kuomba Mungu iweze kuonekana kwake ni bora shemasi aweze kuwa mtu mwenye kuokoka. Shemasi ni bora aweze kuwa mtu mwenye kuokoka. Haiwezekani kabisa shemasi awe na utumishi bora ikiwa yeye bado hajaokoka, bado hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi. Na ikiwa haongozwe na Roho wa Mungu ambaye anaongozwa maisha yake, itakuwa ni vigumu sana kwa shemasi kuweza kutenda kazi yake na kazi yake kuweza kuonekana vizuri. Kwa hivi hapa tunapozungumzia mtu mwenye kuokoka, unajua watu wanakuwa wengi kanisani, na katika kanisa kuna aina yote ya watu. Hata katika kanisa kuna watu ambao wameingia kanisani, wamefanya hata siku nyingi kanisani, lakini bado hawajaokoka. Na watu wa namna hii wakipewa kazi ya shemasi, kuliko kanisa kuweza kuendelea vizuri, kanisa litaendelea kudidimia, kwa sababu nimesema kwamba kanisa lote shemasi wakachaguliwa vibaya, na shemasi wasipotenda kazi yao vizuri, na shemasi wasipoomba Mungu awapatie tabia zitakazosaidia kanisa kuweza kuendelea, kanisa linaweza kumalizika kabisa lote. Watu wanakimbia kanisa na watu watakosa, kwa nini kanisa hili watu wameondoka? Kwa nini watu hawaingie tena kanisani? Mtenda kutanisha kwamba shemasi wamekosea mahali fulani, ama shemasi ni watu ambao hawajaokoka kabisa. Na mifano iko nyingi sana ambayo imewarudisha watu wengi nyuma, iliyotokana na kutenda kazi vibaya kwa washemasi fulani fulani katika makanisa. Kwa sababu huduma ya shemasi ni huduma kubwa sana. Wanahusika sana vitu vitakatifu, meza ya Bwana ni wao wanaandaa, sadaka ni wao wanaendelea kuyachungulia, wagonjwa ni wao wanaendelea kuwatunza na mambo mengi sana. Sasa inabidi shemasi aweze kuwa mtu ambaye ameokoka, asiwe mtu ambaye amekuwa kanisani lakini yeye ni mpagani wa kanisa. Kwa hivi wewe, ukiwa watu walidanganyika kukuchagua kama shemasi wa kanisa, na wewe unajua vizuri sana ya kwamba wewe unakuwa kanisani unajificha, lakini wewe kabisa ni mpagani wa kanisa. Ukichaguliwa kuwa shemasi, ninakushauri una njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza kumwomba Mungu neema hii ili aweze kukusaidia kukubadilisha na ili uweze kutenda kazi yake kwa uaminifu. Njia ya pili, unaweza kukataa kazi na kusema kwamba mimi kazi hii sitaitenda, lakini nakushauri omba Mungu tu akupatie neema ya kuweza kukubadilisha, kwa sababu kama Mungu amekubali waweze kukuchagua katika kazi hii ya shemasi, na Mungu yule yule anaweza tena kukufanyia kazi. Wako wengi ambao walitenda kazi hizi, si kwamba wote walikuwa wakamilifu, lakini watu ambao walipokea neema na wakabadilishwa na Mungu na wakatenda kazi. Wakina Paulo walikuwa wauaji, watu wengi walikuwa hata makahaba, lakini walikubali neema ya Mungu iweze kutenda kazi katika maisha yao, na hiyo neema ikawabadilisha na wakatenda kazi ya utumishi vizuri. Kwa hivi na uwe pia Mungu anaweza kukupatia neema hii kama unahitaji, ili iweze kukubadilisha na uweze kutenda kazi hiyo vizuri. Lakini usidharau kabisa kutumikia wokovu wako wakati ambako umechaguliwa kama shemasi wa kanisa, kwa sababu picha ya kanisa itaonekana kupitia wewe ambaye ni shemasi wa kanisa. Na hii ni tabia ya kwanza ambayo pia ni tabia muhimu kwa wote ambao wamechaguliwa kama mashemasi wa kanisa. Tabia ya pili ambayo ni bora ionekane katika maisha ya shemasi, shemasi aweze kuwa mtu mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ni lazima shemasi awe mtu mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu huduma anayoitenda sio huduma ya kimwili, ni huduma ya kiroho. Na unaposoma katika Wagalatia sura yake ni ya 5, katika fungu lake la 18 inaonyesha kwamba bila kujazwa Roho Mtakatifu hatuwezi kushindana na tamaa za mwili. Haifai kabisa aweze kutawaliwa na tamaa za mwili, tamaa za wizi, tamaa za uasherati, tamaa za uongo na kadhalika, kwa sababu huduma ya shemasi haiwezi kuambatana na tabia kama hizi. Shemasi hawezi kuwa mwongo, shemasi hawezi kuwa mwasherati, shemasi haifai aweze kuwa mwizi, na hizi zote ni tamaa za mwili. Kwa hivi shemasi ni mtu ambaye ni bora aweze kuokolewa, na anapokuwa ameokolewa ametawaliwa na Roho wa Mungu ili aweze kutenda huduma hii ya kiroho vizuri na iweze kusaidia kanisa la Bwana. Kwa hivi shemasi, wewe ambaye umechaguliwa katika kanisa, ujue ya kwamba kanisa litakupatia pesa zake, watu wengi watakuelezea siri zao, utatembea katika nyumba za washiriki, utaona mambo mengi. Lakini ikiwa utakuwa na tamaa ya mwili, kama tamaa ya mwili itakuwa ingali na tawala maisha yako, utaweza kuaibika, na unapoaibika utaaibisha kanisa la Mungu. Ndiyo maana ni bora shemasi aweze kuwa mtu ambaye Amejazwa Roho Mtakatifu. Tabia ya tatu ambayo ni bora iweze onekana katika maisha ya shemasi. Shemasi ni bora aweze kuwa mwenye kujiheshimu mwenyewe. Shemasi ni mtu ambaye anastahili kuwa mtu mwenye kujiheshimu, sababu huduma yake haimuruhusu kuwa na tabia za kufanya mizaa na watu, kusema uongo au kuvaa mavazi yasiyofaa au kula chakula kwa tamaa. Shemasi ni mtu ambaye aweze kuwa mtu ambaye anajiheshimu, asikuwe mtu wa kufanya mizaa mizaa. Ukiwa mtu wa kufanya mizaa mizaa, hautaweza kuweka utaratibu katika kanisa la Mungu, kwa sababu shemasi anafananishwa na mtu ambaye anakuwa protocol wa government. Na sasa ikiwa protocol wa government ataweza kuwa mtu wa mizaa, hata utaratibu utaweza kukosekana. Kwa hiyo shemasi ni bora aweze kuonekana ni mtu ambaye anajiheshimia. Anajiheshimia katika masemi yake, anajiheshimia katika mavazi yake. Najua shemasi wengi wanashinda wanapopita pita kanisani, na sasa inaweza kuwa aibu sana wakati ambako shemasi amevaa vibaya, hajiheshimu katika mivalio, anaenda hata kwenye mimbara, anaenda huku anarudi huku, na inaweza kuchukiza watu ambao walikuja kuabudu. Na unaona kwamba kwa ajili yako wewe shemasi, watu wanaweza kukosa mazingira ya ibada kwa sababu tu umekosa utaratibu ama umekosa kujiheshimu. Na wakati ambako unajiheshimu, huduma yako itaweza kutegemea sana heshima yako wewe kama shemasi, na sifa ya kanisa itategemea sana heshima yako wewe kama shemasi. Kwa hivi kujiheshimu kwako inaokoa kanisa sana, inalinda kanisa sana, ili kanisa lisiweze kuaibika. Tabia ya nne ambayo inastahili kuweza kuonekana katika maisha ya shemasi, shemasi ni bora shemasi aweze kuwa mtu ambaye hataweza kuwa mtu wa kuweza kushitakiwa. Watu wataendelea kumsema sema kwa hiki na kwa kile. Shemasi kama Mkristo anayehusika na utaratibu na usalama, kuchunga vifaa, kugawa chakula kwenye makaramu, anapasha kuwa mtu mwenye kuaminiwa na watu wote. Huduma ya shemasi wengi umeharibika na kudharauliwa sababu ya ushuhuda mbaya ambao shemasi wa mojawapo wanakuwa nazo. Kwa hivi elewa tu ya kwamba wewe ni mtu ambaye unakuwa na jukumu nyingi sana, na haingelifaa uweze kushitakiwa na watu wengi, kwa sababu huduma yako ni huduma ambayo inatendwa mahali ambako panakuwa watu wengi. Washemasi wengine wameharibisha huduma yao kwa sababu wameiba hata vyakula kwenye makaramu. Shemasi wengine wameshtakiwa kuweza kukosewa uaminifu wanapokuwa wazinifu. Washemasi wengine wameshtakiwa kuweza kuwa na upendeleo kanisani, wanawapendelea hawa, wanawachukia wengine. Shemasi wengine wameshtakiwa hata kuweza kuiba vyombo vya kanisa. Shemasi wengine wameshtakiwa hata kuweza kuiba pesa za kanisa. Shemasi wengine wameshtakiwa kuweza kuwa na madeni huko na huko. Shemasi wengine wameshtakiwa kuweza kuwa watu wa kusema sema, akisikia neno huku analisema huku, ni watu ambao hawana siri. Kwa hivi shemasi ni bora aweze kuwa mtu mwenye kuaminika, mtu ambaye asiyeshtakiwa kwa neno lolote. Kwa hivi hii ni tabia ambayo ni bora iweze kuonekana kwa shemasi, kwa kuepuka kuwa na mashemasi wale ambao wanaolaumiwa. Mtume Paulo anaweza kutuamuru katika kitabu cha Timoteo kwamba wale shemasi wote ambao wataweza kutenda kazi ni bora waweze kujaribiwa kwanja na kisha watumike kazi ya utumishi kama wakiisha kuonekana pasipo kosa. Ni katika Timoteo wa kwanza sura yake ni ya 3 katika fungo lake ni la 10. Na hapa wanda kutuambia tu ya kwamba shemasi, omba sana usiweze kuwa mtu ambaye utakuwa unashtakiwa. Kila mtu anakutaja, huyu anafanya hivi, huyu hivi na hivi, huyu. Epuka mambo kama yale ili huduma yako yaweze kusaidia kanisa, na kwa sababu kanisa linategemea sana huduma yenu nyinyi kama shemasi wa kanisa. Tabia ya tano ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi ni bora shemasi awe mtu asiyejipenda mwenyewe. Huduma ya shemasi, Sio huduma ambayo ni ya watu wanaojipenda sana. Unyenyekevu ni ya muhimu sana katika maisha ya shemasi. Shemasi ni bora aweze kuwa mnyenyekevu, asiwe mtu wa kujipenda, asiwe mtu wa kiburi, asiwe mtu wa majivuno na majipambo inayopita kiasi, kwa sababu majipambo pia imekuwa jaribu kubwa katika huduma ya shemasi. Shemasi ni mtu ambaye hawezi kujipenda sana, kwa sababu washemasi wakichaguliwa na wanakuwa mashemasi ambao wanajipenda, kazi zote ambazo kanisa ingeweza kutarajia kwao zitaweza kusimama, kwa sababu wao ni vyombo mikononi mwa Mungu. Wao wanafanya utaratibu wa kanisa, wanasaidiana kuweza kufagia, kuweka utaratibu hata nje ya kanisa na vitu vingi sana, kufua mavazi ya kanisa, vikombe vya meza ya Bwana na kadhalika. Sasa mtu anayejipenda, mtu ambaye si mnyenyekevu, hawezi kuweza kazi hii ya shemasi. Atajikuta kwamba yeye amekuwa boi kabisa wa kanisa. Anasema sasa mimi nimekuwa mtumwa kabisa. Na tumesema kwamba viongozi wa kiroho wao wanakubali kuweza kuwa watumishi wa watu wengine. Hata wanaweka utaratibu kwenye choo, watoto wakiharibu uwanja. Sasa ni kazi ambayo mtu wa kujipenda, mtu ambaye kabisa ni mtu wa kiburi, hawezi kuweza kazi hii ya shemasi. Utaweza kutosha uchafu ya watoto na kuweka utaratibu mwingine. Na sasa hii tunapojua ya kwamba shemasi wanakuwa na kazi nyingi sana, na tukijua kwamba nao pia ni binadamu kama sisi, tusiwaongezee mizigo ya kazi pia washiriki. Tujaribu kuwasaidia ili kazi yao iweze kuwa rahisi. Kuna watu ambao wanachafua tu uwanja wa kanisa, wanachafua kanisa tu, wanafanyililia, wanachafua choo, wanachafua tu, wanaharibu wanaposema shemasi watatengeneza. Nao ni watu kama sisi, ni binadamu pia. Kwa hivi tuweze kuwarahisishia kazi. Lakini ukweli ni kwamba shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye si mtu anayejipenda, aweze kuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, kwa sababu kazi yake inahitajika sana aweze kuwa mnyenyekevu. Tabia ya sita ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi, shemasi asikuwe mtu ambaye anakasirika haraka. Asiwe mtu ambaye anakasirika haraka. Kwa nini shemasi asiweze kuwa mtu ambaye anakasirika haraka? Kwa sababu huduma ya shemasi ni huduma ambayo inahitaji sana uvumilivu mwingi, kwa sababu kazi yake inafanya kuwa mtumishi wa watu wengi na hata wale asiowajua. Kwa hiyo inambidi aweze kuwa mtu ambaye ni mvumilivu, anawatumikia watu, anawasaidia watu, hata wale ambao hawajui. Watu wanaweza kuja, walikuja kwenye harusi, wanakuja kama ni kwenye kilio, kama kuna kuwa karamu, hata kwenye ibada, kule kote shemasi anatenda kazi. Kwa hivi inambidi asiweze kuwa mtu mwenye kasirika haraka, kwa sababu kanisani kunaingia watu wengi na yeye atakutana na watu wengi. Wengine watakuwa wapagani, wengine ni Wakristo ambao wangali wachanga, wengine ni masikini, wengine ni matajiri, wengine ni watu ambao wametoka katika jamaa za walevi, wengine hata ni watu ambao wanajipenda, wengine ni makahaba. Wote utawakutanisha, wanaingia kanisani, watu wa kiburi wanaonekana kanisani na pia wanyenyekevu. Kwa hivi shemasi, ujue ya kwamba katika huduma yako utakutana na watu wa kila aina, kwa sababu sio tu kwamba kazi yako itaishia kanisani. Kunapokuwa msiba, mnatenda kazi huko. Kunapokuwa harusi, unatenda kazi pale. Na wakati ambako kanisa linakuwa na harusi, watu wa aina yote wanakuja kanisani, makahaba, walevi na kadhalika. Kwa hivi utasikia maneno mengi. Kuna hata wakati ambako utawaambia watu unatamani kuweka utaratibu kanisani na watu hawatakutii. Wengine wanakuwa na viburi kanisani, unamwambia sogea kidogo, anakupatia kijicho, unamwambia kuja hapa, anaenda mahali pengine. Kwa hivi shemasi, omba Mungu akupatie moyo kabisa, usiwe moyo wa kukasirika haraka, kwa sababu ukiwa mwepesi wa hasira hautaweza kutenda kazi ya shemasi. Kazi ya shemasi inahitaji sana uvumilivu, na hii ni jambo ambalo utakapoweka katika rekete zako za kuombea, wewe ambaye umechaguliwa kama shemasi, omba Mungu akupatie moyo wa uvumilivu, kwa sababu kanisani kuna watu wa aina na aina, na watu wanaojua watu kanisani gisi walivyo ni mashemasi. Ukatamani kujua tabia za watu kanisani, uliza mashemasi. Wanajua watu wa viburi, wanajua watu wenye kuangalia vibaya, wanajua watu wenye kuzoda, wanajua, kwa sababu shemasi matatizo haya yote wanaipata kanisani wanapoendelea kuweka utaratibu, na hata katika mikutano mingine ambayo kanisa inaendelea kuyaandaa. Kwa hivyo shemasi uweze kuwa mtu ambaye atakuwa mvumilivu.
Nataka niishi kama vile upendavyo, nataka nikupendeze Bwana hata milele. Maisha yangu na vyote viwe vyako, nataka niwaze siku zote vile vya mbingu. Nataka niishi kama vile upendavyo, nataka nikupendeze Bwana hata milele. Maisha yangu na vyote viwe vyako, nataka niwaze siku zote vile vya mbingu. Mara nataka nitende mema, ghafla mabaya yanakuja kuniangusha. Shetani anaunda njama anipotoshe, lakini mwamba imara ananishika, nisiogopi. Mara nataka nitende mema, ghafla mabaya yanakuja kuniangusha. Shetani anaunda njama anipotoshe, lakini mwamba imara ananishika, nisiogopi.
Tabia ingine ya saba ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi ni bora shemasi aweze kuwa mkaribishaji wa watu wote. Na shemasi hastahili kuwa mtu wa kapendeleo wala mtu wa ubaguzi. Anapaswa kukaribisha na kuwahudumia watu wote sawa sawa. Na kuna hatari kubwa kubwa ine wakati ambako shemasi wanakuwa watu wa kapendeleo katika kanisa. Tatizo la kwanza, shemasi wakiwa na ubaguzi kanisani wanaenda kupanda chuki katikati ya waumini. Kuna chuki nyingi ambazo zimeonekana katika kanisa na watu wanajiuliza kwa nini chuki zimetokea. Zingine chuki zinatokana na ubaguzi ambao pengine washemasi wamekuwa nazo. Unapowapendelea hawa, unawabagua hawa. Hii kundi ambayo umependelea na hii kundi ambayo umeenda kuichukia, unaenda kupanda chuki katikati ya waumini. Kwa hivi shemasi, usiwe mtu ambaye utakuwa mtu wa kapendeleo. Jambo la pili, wakati shemasi wanakuwa watu wa ubaguzi, wanawaondosha watu kanisani. Wakati ambako shemasi wanaanza kutenda kazi yao wanapokuwa na ubaguzi, watu wanaanza kutoroa kanisani moja moja. Unasikia mtu anahama katika kanisa hili, anaanza kusomea katika kanisa lingine. Na ukimuuliza kwa nini hauingie tena katika kanisa hili, nakwambia ha, washemasi yenu wale, mtu fulani omwetu ni kwe mbali naye. Kwa hivi shemasi mnaweza kugawa kanisa. Na ndio maana niwaambia kwamba shemasi wakitenda kazi yao vibaya, kanisa watu wataondoka moja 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 moja. Wachungaji hawatajua kwa nini watu wanaondoka, wazee hawatajua na washiriki pengine hawatajua. Mutajikuta tu kanisa watu wameisha ndani, watu wameendaenda. Kwa nini? Kwa sababu kumeonekana mtu fulani ambaye pengine hajaokoka na yeye ameonekana katika kundi la shemasi na watu wanaanza kukimbia. Kwa hivi shemasi ni bora uweze kuwa mtu ambaye hautakuwa na kapendeleo. Jambo lingine, wakati ambako shemasi anakuwa na kapendeleo, anaenda kuharibu ujumbe wote ambao kanisa unautangaza. Watu wanakuja kanisani, wanakuja kusikia ujumbe, lakini kupitia tabia ya mashemasi, kwa sababu ni wao wanawapokea watu, wanawaongoza, wanawahudumia, ujumbe wote ambao umetangaziwa kanisani unaweza kubomolewa kabisa na shemasi wakati ambako shemasi wanakuwa na ubaguzi. Kwa sababu ujumbe mkubwa ambao kanisa unautangaza ni ujumbe wa upendo, sio ujumbe wa ubaguzi. Hata mtu anayetoka kanisani ambaye hakusikia kile ambacho kilihubiriwa, ukimuuliza mumesoma nini, nakwambia walisema tupendane, kwa sababu anajua kwamba ujumbe mkubwa ambao kanisa unautangaza ni ujumbe wa upendo. Sasa upendo huu inabidi sasa watu wakiingia kanisani wauone kwanza kwa wale ambao wanahusika na kuwakaribisha watu, kuwahudumia.
na wale ni washemasi. Lakini huyu anapoingia unambagua, huyu anapoingia unampendelea, unabomoa ujumbe wote ambao kanisa unakuwa nao. Tatizo lingine kubwa ambalo linaenda onekana kanisani wakati shemasi wanakuwa na ubaguzi, shemasi wanapanda manunguniko katikati ya watu. Wakati ambako shemasi wanapokuwa na ubaguzi, washiriki wanakuwa kanisani wanapokuwa wananungunika. Mtu anaweza kuja kanisani ana hamu ya kuja kuabudu, lakini tabia atakayoyakutana kwa shemasi wa kanisa ambaye anahitajika kuweza kuwapokea watu, anaingia kanisani amenungunika, amekasirika na anapitisha ibada vibaya kwa sababu hakumkuta mtu mzuri ambaye angeweza kumsaidia kumwingiza katika mazingira mazuri ya ibada. Na kumbuka, mtu mmoja alikuwa anatoa mfano mmoja ambao nilipousikia hata mimi mwenyewe nikaenda kunungunika sana. Kuna katika kanisa moja kulitokea mtu ambaye alikuwa mlevi, na huyo mlevi alikuja kanisani, akakuja akaingia. Alipofika mlangoni, shemasi wote wakamdharau, na alipokuwa ameingia hata washiriki wa kanisa wakamdharau kabisa. Akaenda kukaa mahali fulani, na palionekana shemasi mmoja ambaye aliingia akamtosha huyu mlevi katika kanisa, akamwambia, we toka humu, utarudia humu wakati pombe itakuisha. Na huyo mlevi akaanja safari akarudi nyumbani. Alipokuwa akirudi nyumbani, mtu mmoja mshiriki wa kanisa akamkutana, akasema, unatoka wapi saa hii asubuhi? Akasema, niliamkia kanisani, lakini wamenirudisha, wanasema kwamba nirudi pombe itakapoisha ndipo nitakuja kanisani. Alikuwa ni mtu ambaye hakuzoea kanisa, alikuwa ni mlevi tu kabisa. Lakini siku moja alipata ujumbe mahali fulani na akasema niende kwanza kanisani leo. Na anapofika kanisani wanambagua, wanamfukuza, na wale walikuwa washemasi kabisa wa kanisa. Na huyo mtu akamshika mkono, akamleta polepole, akasema turudi kanisani. Akasema walinifukuza, akasema hapana, kuja tuende. Na huyo mlevi alipofika kanisani, huyo mtu akaingia naye polepole, akakaa naye. Na jambo la kushangaza ni kwamba siku hiyo hiyo ujumbe ambao ulikuwa umeandaliwa na mchungaji wa kanisa hili ilikuwa ujumbe ambao ungeweza kuwasaidia watu ambao wamelemewa katika dhambi, wamechoka katika machafuko ya dunia. Na wakati mchungaji alipofanya mwito kwa wale ambao wanajikuta kwamba wamelemea maishani, wanaomba Yesu kuweza kuwapumzisha, huyu mlevi akatoka mahali alipokuwa kanisani, akakuja mbele polepole, wakamwombea. Na tangu wakati ule, tangu siku ile, huyu mlevi akawa muumini wa kanisa hili, wala hakukunywa pombe tena, na akabatizwa siku zilizokuja na akawa muumini wa kanisa hili. Kwa hivi shemasi, mnaona kwamba kuna watu ambao unaweza kuwadharau, lakini wewe si Roho Mtakatifu. Haujue mtu aliongozwa na roho ya namna gani. Huyu mtu alikuja kanisani akiongozwa na Roho, na Mungu alijua kwamba ni siku yake ya uponyaji, ni siku yake ya kuweza kupata wokovu. Lakini wewe unatamani kuzuia Roho wa Mungu. Wewe si Roho Mtakatifu wa kwanza kujua watu, huyu anastahili kuingia humu kanisani, huyu hastahili. Ni kwa sababu leo tumeishi katika wakati wa usalama ambao umekuwa mdogo, ndio maana tunachunguza watu kuona, je, huyu hawezi kuwa mtu ambaye anakuja na kitu kama bombe ama kitu kama kibaya cha kuharibu kanisa. Lakini sio kazi yako kuweza kutafuta kujua roho za watu. Kuna watu wanakuja kanisani, kwa mtazamo wako tu wa nje unaweza kufikiri kwamba ni watu ambao hawastahili kuingia kanisani, lakini Mungu amewaleta kwa sababu alisema kwamba katika kitabu cha Yohane 10, nina kondoo zingine ambao wangali nje ya zizi, nitawaleta nao watakuja, ili mchungaji awe mmoja na kundi la Bwana liweze kuwa mmoja. Na ukielewa ya kwamba kuna kondoo wa Mungu wengi ambao wangali nje, utaweza kuwapatia kila mtu valere yake, na kila mtu akija kanisani unamheshimu kwa sababu wale ni kondoo za Bwana ambao wanakuja kumtafuta Bwana. Na ndiyo maana shemasi unahitajika sana uweze kuwa mtu ambaye utaweza kuwakaribisha watu wote pasipo ubaguzi. Na unapoanza kuwabagua watu kanisani unaleta hatari kubwa, na tumeenda kuonesha hapa hatari nne kubwa kubwa ambazo zinaenda kuonekana kanisani wakati ambako shemasi wanakuwa watu wa kuwabagua wengine. Tabia ya nane ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi, shemasi aweze kuwa mtu ambaye anawasamehe wengine. Shemasi hapashi kuwa mtu ambaye ataweza kuchunga hasira au mtu ambaye atakuwa mtu wa roho mbaya, sababu asije akampatia shetani nafasi katika utumishi wake. Shemasi, usiwe mtu ambaye utaweza kuwa mtu ambaye hawezi kusamehe Au mtu ambaye utakuwa unaweka kinyongo. Kuna watu kanisani watakukosea, utawaambia wafanye hivi, wanaenda kinyume. Kwa hivi ukaenda kuweka hasira katika moyo wako na hautaweza kuwasamehe watu wengine, utashindwa kutenda kazi hii ya shemasi. Wasamehe watu, na ule mtu ambaye aliweza kukukosea ni bora aweze kujua ya kwamba kweli kweli wewe ni mtu wa Mungu, umeokolewa kabisa, anapoona kwamba umemsamehe. Yule ambaye alikukosea anapoona kwamba siku nyingine anapokuja unamkaribisha vizuri kanisani, unampokea vizuri, ataamini ya kwamba huyu mtu Yesu anafanya kazi ndani mwake. Na kuna watu wengi ambao watamjua Yesu na tabia zake kupitia tabia ambazo wewe shemasi utaweza kuzionesha wakati ambako unapowahudumia watu wa Mungu. Tabia ya tisa ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi. Shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye atakuwa mshauri na muonyaji. Shemasi ni mtu ambaye ni mshauri. Huduma ya shemasi inaomba awe mtu mwenye kujua kushauri na kuonya wengine. Kwa sababu gani? Shemasi anawakutana watu tofauti, anawakutana watu wa aina mbalimbali, anaingia kwa watu mbalimbali, anakutana watu walio na tabia hizi kwenye karamu, kanisani, hata anakuwa mtu ambaye anaweza kuwahudumia wagonjwa. Na miongoni mwa wagonjwa kuna wale ambao wanashikwa na misongo, waliochoka kimafikiri. Sasa shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye atakuwa muonyaji, atakuwa mshauri, kwa sababu kuna watu wengi ambao hata wazee wa kanisa hawawajui, wachungaji hawawajui, lakini wewe shemasi unawajua. Unajua kwamba huyu mtu anachelewa kila siku. Wale wanaochelewa kila siku ni washemasi mnawajua. Wale watu wanaleta fujo kanisani mnawajua. Wanaokulia kanisani mnawajua. Wanaotumia simu kanisani mnawajua. Wanaoendelea kulala kanisani mnawajua. Wanaokuwa na kiburi kanisani mnawajua. Kukosewa utaratibu katika meza ya Bwana munawajua. Wanaotoroka meza ya Bwana munawajua. Wanaoondoa kanisani mbele ya wakati kanisa haijamalizika munawajua. Kwa hivi wale wote ambao wanakuwa wakosaji wa utaratibu katika kanisa, shemasi wanawajua wale wote, lakini wazee hawawajui, washiriki wengine hawawajui, hata mchungaji wa kanisa hajue wale watu. Kwa hivyo wewe shemasi, Mungu akupatie hiyo moyo ya kuwa muonyaji. Tabia mbaya ambayo wamoja wa washemasi wanakuwa nayo ni kwamba wakiona tabia mbaya kwa mshiriki kanisani, kuliko kumuonya, sasa wanaenda kutapanya habari. Unajua mtu fulani kwanza ule hafiki mbele ya wakati, ule anachelewa kila siku. Sasa anaenda kutapanya kosa ya mshiriki wa kanisa kwa watu ambao hata si watu wa kanisa, hata kama ni watu wa kanisa, lakini wewe shemasi hauhitajiki kuweza kutapanya kosa ya washiriki, lakini ni bora uweze kuwa mwonyaji kuliko kuenda kutapanya tabia za mtu. Ni bora uweze kumuonya, kwa sababu Biblia inasema kwamba ndugu akikosa umwendee wewe peke yako, na akiweza kubadilika umepata ndugu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, unaweza kuwaonya watu wengi kanisani na wanabadilika kabisa tabia zile za kuchelewa, za kusumbua kanisani, za kutumia simu. Unamuonya kwa upole na unaomba Mungu akupatie kabisa maneno inayofaa itakaomsaidia huyo mtu aweze kuachana na tabia zake mbaya. Na anapokuwa amesikia kabisa, umepata ndugu. Kama hatasikia, unaweza kutafuta mtu mwingine wa pili, munaendelea kumuonya katika moyo wa upendo na katika njia ya kutafuta kuweza kumrudisha katika utaratibu. Lakini sio kazi yako kuweza kutapanya makosa, kwa sababu utaona mambo mengi, lakini zungumuza madogo. Na unapozungumuza uweze kuwa muonyaji na uweze kuwa mshauri wa kanisa. Tabia ya 10 ambaye ni bora iweze kuonekana katika tabia ya shemasi, shemasi asiwe mtu ambaye atakuwa muoga. Shemasi kama mtu anayehusika na usalama anastahili kuwa mtu ambaye hatakuwa muoga. Na inakuwa jambo la aibu sana kusikia ama kuona watu wanaoingia kanisani kuweza kuharibu usalama wa kanisa, wenda wazimu ama sijue kama ni walevi ambao wanaweza kusumbua, kwa sababu si walevi wote ambao wanasumbua. Mtu anaweza kuingia kanisani mlevi lakini hatasumbua. Lakini kuna pia wale ambao wanapokunywa pombe wanakuwa kabisa wenda wazimu, na wale wanapoingia kanisani wanaanza kuchafua kanisa. Na watu wanapokuwa kanisani wamekaa, Wanapojua kwamba shemasi yako pale, wanajua kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kuingia kanisani. Wanajua kuna watu ambao wanashughulika na utaratibu. Na inakuwa jambo la kushangaza sana wakati ambako washiriki wanashtuka tu ndani ya kanisa mmekuwa fujo, pengine mwenda mazimu ameingia, pengine kama ni mlevi anayekuja kusumbua, ama watu wa kugombana, ama vitu fulani. Kwa hivi shemasi, usiwe mtu ambaye utakuwa muoga ili uweze kuogopa hata watu, huyu nikamzuia itakuwa hivi na hivi. Kama kuna mtu ambaye ni bora kumzuia asionekane kanisani, mumzuie kwa ajili ya kuweza kulinda utaratibu katika ibada. Wala msimuogope mtu. Kama ni mwenda mazimu ambaye anaweza kufuruga ibada, mumzuie asiweze kuharibu utaratibu katika ibada, na hii itakuwa vizuri sana. Tabia ya 11 ambayo ni bora iweze kuonekana katika maisha ya shemasi. Shemasi ni mtu ambaye anahitajika kuwa na akili. Unaposoma hata katika kitabu kile mahali tulipoanzia, walipowachagua washemasi, ilikuwa mojawapo ya tabia walipotazama kwa wale washemasi saba wa kwanza kwanza waliochaguliwa kuwa mashemasi, walikuwa watu ambao walikuwa watu waliokuwa na akili. Shemasi anapaswa awe mtu wa akili. Sababu gani? Kwa sababu inambidi kusikia habari toka kila mtu, kuonywa na watu, kusikiliza mawazo ya watu wa kila aina. Kwa hivi imemubidi awe na uwezo wa kuchagua habari hizi, mawazo yote, na kujua wapi inaweza kubomoa kanisa na wapi inaweza kujenga kanisa. Shemasi, utasikia mambo mengi, utaona mambo mengi na utaishi mambo mengi katika kanisa. Kuna yale ambayo utayaona, utayaishi ambayo hata washiriki wengine hawajui, hata wazee wa kanisa pengine hawajui. Lakini ukianza kusema sema, unaweza kubomoa kanisa. Ndio maana aweze kuwa mtu wa akili. Ni nyinyi ambaye mnaweza kuhesabu hata pesa za watu. Sasa mkianza kusema sema, fulani alitoa hivi, fulani alifanya hivi, ukaanza kuwa mtu wa mdomo mrefu, utaweza kubomoa kanisa na utaweza kuleta chuki katika kanisa. Na ndio maana shemasi aweze kuwa mtu wa akili na hekima pia, anapojua ni kipi ambacho akikisema kinaweza kubomoa kanisa na ni jambo gani ambalo akilisema linaweza kujenga kanisa. Si kwamba mambo yote ambayo utayatazama kanisani utaweza kuyasema, kwa sababu kuna yale ambayo yanaweza kubomoa kanisa. Tabia ya 12 ya shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye atakuwa mjuhudi, aweze kuwa mtu wa juhudi. Shida kubwa ni kuona watu wengi hawafahamu kwamba shemasi wanakuwa na kazi nyingi. Hata kama tumesema kwamba shemasi aweze kuwa wa juhudi, lakini kuna wakati ambako pia washiriki wa kanisa wanawachokesha kabisa mashemasi, wanaleta uchafu, wanaharibu huku na huku, na shemasi kuna kwa wakati ambako wanachoka. Lakini ukweli ni kwamba shemasi ni mtu ambaye aweze kuwa mtu ambaye atakuwa mjuhudi, kwa sababu kazi yake inahitaji sana aweze kuwa mjuhudi. Anahitajika katika vitu vingi sana ambavyo kanisa inategemea. Katikati ya juma kanisa linamhitaji, kukiwa harusi, kukiwa karamu, kukiwa sijue kilio, kukiwa ibada za katikati ya juma na hata zile za Sabato, kote kule anahitajika. Na sasa akiwa mvivu itakuwa vigumu kuweza kusaidia kanisa vizuri. Tabia ya 13 ambayo ni bora iweze kuonekana kwa shemasi wa kanisa, inabidi aweze kuwa mtu anayekubali kuweza kuonywa. Shemasi kuwa mtu ambaye wakikuonya ukubali. Kuna kanisa moja ambako shemasi wote kabisa siku moja katika ibada walikosekana, na watu wakajiuliza kwa nini shemasi hawaonekani katika ibada. Wakakosa hata mtu wa kuweza kukalisha watu, wa kufanya huduma zingine. Na walipoenda kufanya uchunguzi, shemasi walikuwa wote wamekasirika kwa sababu waliwaonya. Na maonyo yale ilikuwa nini? Kuna mchungaji ambaye aliweza kuonya washemasi anaposema kwamba kuna miongoni mwa washemasi ambao wamekuwa wizi wanaoiba sadaka. Wote wakasema, wamesema tuko wizi, na Sabato iliyokuja ama juma iliyokuja wote wakakataa kuingia kanisani katika huduma, wakakasirika wakasema walitutaja kuwa wizi. Kama umepokea maonyo na maonyo imetolewa kwako, kubali maonyo, kwa sababu shemasi ni mtu ambaye ni bora aweze kuonywa. Tabia ya 14 ambayo Inahitajika kuonekana katika maisha ya shemasi. Kama wewe shemasi ni mwanaume, uweze kuwa mwanaume ambaye mke wako ameokoka. Kama uwe ni mke, uweze kuwa mke ambaye mume wako ameokoka na watoto wenu wameokoka, kwa sababu mnatenda kazi takatifu. Na mara nyingi kazi ya shemasi inawaomba uweze kupoteza muda mrefu sana kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo ukiwa na mume ambaye bado hajaokoka, atakuwa kizuizi anapozuia huduma yako ya shemasi. Na hata watoto wanaweza kuwa wakijilaumu kwa ajili ya kuona kwamba pengine wazazi wao wanapitisha muda mrefu wanaposhughulikia kanisa. Ama mume anaweza kunungunika, ama mke anaweza kunungunika. Na ndiyo maana ni bora pia uendelee kuombea jamaa yako ili uweze kuwa jamaa ambayo imemjua Kristo. Wewe unapotenda kazi ya shemasi, usitende wakati ambako jamaa yako inapoendelea kunungunikia Mungu, kwa sababu ni kazi ambayo itaweza kukuchukulia muda mrefu sana kabisa. Katikati ya juma, siku ya Sabato, itakubidi uamke asubuhi sana ukwenda kanisani, na siku nyingine unashughulikia kanisa, na sasa jamaa yako inaweza kuwa ikinungunika kama bado hawajaokolewa. Na tabia ambayo ni ya 15, mahali ambako tutaenda kukomea siku ya leo, shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye anaelewa maandiko matakatifu. Unapokuwa shemasi, usifikiri kwamba kazi yako ya shemasi haitakuomba uweze kuwa na ujuzi wa maandiko matakatifu. Kwa nini inahitajika kwa shemasi kuwa na ujuzi wa maandiko matakatifu? Ni kwa sababu ni yeye ambaye anakuwa karibu sana na wageni wanaofika kanisani. Wageni wengi wanapoingia kanisani wanaweza kurudi hawakuonana na mzee wa kanisa, hawakuonana na mchungaji, lakini wanaweza kupata neema ya kuonana na shemasi anapowakaribisha, anapowapatia vyakula na kuwahudumia kwa vitu vingine. Kwa hivi shemasi ni bora aweze kuwa mtu ambaye atakuwa na ujuzi wa maandiko matakatifu. Na hii ni onyo ambayo inaitolea washemasi wote. Watu wanapokuja kanisani, wamekuja kushiriki ibada, mnapoendelea kuwapatia chakula, wasiondoke pasipo kuwaombea, wasiondoke pasipo kuwapatia mashauri fulani fulani toka maandiko matakatifu. Muwapatie chakula ya kimwili, muwapatie pia chakula ya kiroho. Mnaweza kuanzia kwa yale ambayo walisoma katika ibada na kumalizia kwa mashauri mengine. Na ndio maana katika timu ya shemasi ni bora kuweza kuonekana wale watakaohudumia, kama ni kuongoza watu, kama ni kupitiza sadaka, kama ni kulinda utaratibu wa magari, kama ni kulinda utaratibu wa watoto, kama ni kupana chakula kwa wageni. Lakini pia kila sabato kuonekane yule ambaye ataweza kuhusika na kuwahudumia wageni watakao kuja kanisani katika mambo ya kiroho. Kwa hivi kuweze kuonekana yule ambaye ataweza kuwa na muda wa kuweza kuongea na wageni, na hii taomba aweze kuwa mtu ambaye anakuwa na maandiko matakatifu, kwa sababu washemasi wanakutana wageni wote kanisani. Lakini na kuna maswali mengine ambayo hata mtu anaweza kuwa ameingia kanisani hakuyaelewa, hataweza kuuliza mzee wa kanisa, anakuja kuuliza shemasi. Wakati mhubiri alitamani kusema hivi, alitafuta kusema nini? Unakuwa shemasi, unakuwa na wageni katika chumba kule, mzee hayuko pale ama mchungaji hayuko pale, ni bora uweze kumsaidia huyu mgeni ambaye amekuja na kuingia kanisani. Na hata kama si wageni, lakini uwe shemasi, jua kwamba unakutana na vitu vingi sana ambavyo ujuzi wa maandiko matakatifu inaweza kukusaidia kuweza kushikamana navyo. Kwa hivi siku ya leo ni mashauri haya ambayo tulitamani kuweza kuyazungumza kuhusu huduma ya shemasi. Na kwa sababu huduma ya shemasi ni huduma kabisa yenye maana sana katika kanisa, ndio maana tuliweza kuanzia kwa sehemu hii ili tuweze kutoa tabia 15 ambazo shemasi unapochaguliwa kanisani weza kuomba Mungu aweze kupatia tabia hizi. Kwa hivi kesho kama Mungu atatukubalia kuongea sasa kuhusu kazi ambazo shemasi anatarajiwa kuweza kuzitenda kanisani. Lakini kwa siku ya leo, shemasi wote ambao mmekubali mwito wa Mungu na nyinyi ambao mko tayari kuweza kumtumikia Mungu katika idara hii, ni idara nzuri sana yenye baraka kubwa. Ukitenda kwa uaminifu, Mungu hatakosa kukubariki. Na Mungu awapatie nguvu, awajengee hizi tabia katika maisha yenu ili muweze kusaidia kanisa la Bwana. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Hata nipitapo kwenye bonde la mauti, Nionapo vikwazo vingi njiani mwangu, siogopi kitu, maana Bwana ananilinda.
Siogopi mimi, siogopi.
Vita si vya mwili nayo damu, bali vya roho. Hata nipitapo kwenye bonde la mauti, hata nionapo vikwazo vingi njiani mwangu, siogopi kitu, maana Bwana ananilinda.
Vita.
Vita si vya mwili nayo damu, bali vya roho.
Mara nataka, yeah,
Mara nataka nitende mema, ghafla mabaya yanakuja kuniangusha. Shetani anaunda njama anipotoshe, lakini mwamba imara ananishika, nisiogopi.
ninapotaka
Mara nataka nitende mema, ghafla mabaya yanakuja kuniangusha. Shetani anaunda njama anipotoshe, lakini mwamba imara ananishika, nisiogopi.
mara nataka, yeah, nitende mema, ah,
Mara nataka nitende mema, ghafla mabaya yanakuja kuniangusha. Shetani anaunda njama anipotoshe, lakini mwamba imara ananishika, nisiogopi.
oh, lakini Baba imara ananishika misiogopi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya shemasi wote ambao wamekubali mwito wako, wamekubali kutenda kazi, wamekubali kuwa vyombo mikononi mwako. Tunakuomba uweze kuwabadilisha. Kama kuna wale ambao walikuwa na tabia ambazo zinaweza kuleta aibu kwa kanisa, uweze kuwabadilisha na kuwapatia tabia ambazo zitaweza kuleta sifa na kuendelesha kanisa lako. Wale walio wadhaifu Bwana, kwa sababu wamekubali tu mwito wako na wao ni binadamu, wamekuwa na utayari wa kuweza kutendea kazi, uweze kuwafanya kuwa vyombo vizuri mkononi mwako. Wapatie nguvu na wasimamie katika jukumu hii, katika uhusiano wao na washiriki wote na watu wengine wote mahali kote watakapopita, utukufu wako uweze kuwa juu yao na baraka zako siku zote ziweze kuonekana katika familia zao, kwani wamekubali kutoa muda wao mwingi kwa kuweza kushughulikia kanisa lako. Tunaomba haya na mengineyo katika jina la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina.
Angaza walio gizani.